Mdogo wangu.
Abe.
Umekaakaa kweli, peleka maji nioge. Maana nasikia joto kweli kweli.
Kutumatuma penyewe unaweza. Kuoa
Nitaoa bwana. Mbona unataka kuninyanyasa mapema hivi jamani? Si unajua mambo ni taratibu. Hebu nipelekee maji nioge bwana, acha hizo. Ona unavyolinga. Peleka maji. Malingo, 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 malingo. Yeah. Peleka maji nioge.
Mbona kama vile mdogo wangu hataki kutulia?
Tayari maji ya kuoga.
Haya. Hata kuchuchumaa. Na watoto sasa hivi ni shida mtupu.
Ya Rabbi, cha baba tunatoa na roho ya Rabbi wamazizwa cha baba mali ya baba umenitoa roho. Wewe mke wangu, wewe mke wangu, wewe mke wangu.
Karibu.
Kumbe nenyewe mmeshafika, karibuni.
Ndio, tumeshafika, tupo.
Ah. Vipi za safari?
Nzuri.
Wazima lakini?
Wazima, zoko kazini.
Ah, salama. Huyu namtafuta mwenzangu hapa simuone, ameenda.
Ametoka, ameniaga kwamba anaenda kwenye vikoba vyao, sijui ni wapi.
Ah. Sasa na huyu kaka yako vipi yuko wapi?
Yupo anaoga huko.
Ah.
Eh.
Lakini mambo shwari kila kitu.
Ah, fresh jamani.
Ah.
Eh.
Ah. Kumbe ameenda kuoga.
Eh.
Aise.
Mm.
Bwana, ngoja mimi nimsubirie subirie huyu brother wako ili tuongee mawili matatu. Kwa maana tuna siku nyingi kweli kweli yani.
Hamna shida. Ah, hamna shida. Mimi ngoja niko naandaa chakula cha jioni tule. Tupumzike, mambo yaendelee.
Haya bwana, ngoja nipumzike kwenye kiti hapo.
Ah, poa.
Ah, bro. Hey, hey. Umeingia mzee baba?
Eh, nimeshafika brother.
I see.
Eh, mzee Kimwaga.
Ndio.
Mambo vipi? Za siku bwana.
Fresh kabisa.
I say.
Mambo mengine bro.
Eh, safi.
Tumeshaingia.
Ah.
Eh, bwana.
Na nimeshapajiona bafuni nini?
Eh, bwana tayari ndugu yangu.
I say.
Unajua shemu. Nakubali sana wewe ndugu yangu.
I say.
Katukaribisha vizuri.
Eh, ndio maana nikaoa chombo hii. Sitaki mwanamke mjinga mjinga, si unaona?
Ni kweli. Sasa brother, ngoja nijiweke sawa nakuja tupige story nini.
Ameshamaliza kila kitu. Eh. Wala usiwaze.
Shida hamna.
Haya poa.
Ah, yeah. Ah, ndio. Hey, hey.
Mm.
Nakuona brother.
Naona na wewe bwana. Naona. Mhm. Habari za siku nyingi bwana.
Ah, kwa kweli brother ni salama. Kwa kweli tunamshukuru Mungu tuko vizuri. Tumefika hapa tukamkuta shemu, katupokea vizuri.
Ah.
Brother, nafikiri mapya hawezi kukosa. Hususan nikiangalia maisha yani mapya. Umeona? Tumekuja hatuna kitu chochote. Kama unavyojua maisha ambayo tulikuwa tunaishi kule. Kitu ambacho naweza nikamshukuru Mungu. Na tukiwa kule nilikuwa najaribu kukuelezelezea kwa uchache, ulikuwa unafahamu. Kwa sasa Mungu si Asumani ametufanikishia tumeweza kufika hapa kwako. Kwa nafikiri tutaishi vizuri, lakini pia nilikuwa na mpango kwamba nizungumze na wewe kama utanikubalia uniongeze chumba kingine. Umeona?
Hilo ni kweli.
Sawa.
Hilo ni kweli kwa sababu mkiwa wawili hapa wakati huo ni binti wa kike sio vizuri.
Ndio.
Sio vizuri kwa kweli. Yaani nitakuongeza chumba kingine. Eh, kwa sababu unajua hapa tumezungukwa na jamii bwana.
Ndio.
Sijui na sisi ni Watanzania.
Ndio.
Kuishi kaka na dada kwenye chumba kimoja inakuwa sio fair kwa kweli.
Ndio.
Kilichopo nitakupa hii, utafute chumba kingine hapa hapa. Kwangu ninavyo. Si nikuonyesha ni vitatu. Ehe. Nitakuwa ufanye hivyo sasa.
Eti kaka, utakuwa umefanya vizuri sana. Utakuwa umefanya vizuri sana, mimi mwenyewe nitafurahi kwa sababu na mpango na mimi mbeleni angalau nivute jiko. Si unajua maisha haya kukaa kibachela bachela, ndugu yangu, unakuta sio. Umeona? Kwa naishi na dada yangu, usiku umekuwa mrefu, nikwambie bro. Dada kalala hivi, mimi hivi, kwa hiyo imeleta changamoto kidogo.
Hiyo sio fair mwanangu.
Zile aibu na nini na mambo mengine. Kwa ndio maana nikalipanga kwamba brother tu akifika, yani jambo la kwanza ni kumwambia nisaidie.
Kwanza
Ila niongeze chumba, mambo yakae vizuri.
Kwanza yule binti wako yule amepaelewa hapa kweli?
Ataelewa sasa, fanyaje ni mtoto wa kike.
Unakuta mabinti wa kike wanapenda sehemu ambayo sio kubanwa sana.
Atafanyaje na maisha haya? Atafanyaje? Kwa sababu atakubali, kwa sababu hakuna namna. Kwa sababu unasikia, kwa sababu nikisema kwamba labda nimtafutie chumba kingine cha mbali tofauti na mimi nilipo, maisha yake yatakuwa safi. Natakiwa awe karibu yangu, nimtunze, nimpe malezi bora ili mambo yakae smart.
Angalia kwanza yule jamaa vipi? Umeshamaliza naye?
Yule bwana kwa sasa shatoka kule kidogo, afadhali yupo. Sasa kidogo mahusiano yamekata, hiyo inakuwa sio mbaya.
Oh, mume wangu. Sharudi.
Nimesharudi.
Kwa mume wangu, na muda gani umerudi?
Nimerudi sasa hivi, nilikuwa naongea na huyu jamaa wangu.
Oh, kumbe. Hadi nimesahau kusalimia. Shemeji za mida.
Kwa kweli ni salama bwana shemeji, nipo na kaka tunazungumza mawili matatu.
Oh, bwana shemeji.
Ndio.
Basi poa, mimi nipo ndani.
Haya, fanya.
Okay, poa.
Okay.
Wewe, ngoja niongee na shemeji yangu kwanza.
Ndio. Shida hamna.
Haya, poa.
Poa.
Sasa mke wangu, kuna kitu nataka tuongee mimi na wewe.
Sawa, kuja tukae wote hapa ili unieleze vizuri. Okay, niambie.
Aise. Bwana, kuhusu hao wapangaji wetu nataka nikwambie kitu kimoja.
Kipi hicho?
Kwa sababu hapa tumeshakuwa watu wengi, tumeingiliwa na wageni. Isiwe kama zamani. Utani utani huko nje huko kuna utani utani ule wa mapenzi mapenzi nje, nitakuwa tusiwe tunafanya umrani kingine. Si unajua nyewe wanawake ndio mnaanza kuleta matatizo. Mambo ya umbea umbea kwenye nyumba yangu sitaki. Kingine, kama kuna kitu kinataka kifanyike au umeona kitu fulani hivi tofauti na wale wageni wanachokifanya, usinichane live live, natakiwa uniite ndani unieleze. Hayo yote nitamaliza mimi, kwa maana watu ni mimi nawajua, wewe wajui zaidi. Kila binadamu ana mapungufu yake, lakini umesikia?
Ndio, nimekusikia, nimekuelewa.
Sasa kilichopo, si unajua kaka binti kachangamfu sana.
Ana maneno mengi kweli.
Simekaona nikajitu kacheshi nini, wewe kaona kana mambo mengine mengine, wewe usitamke lolote, wewe uje uniambie, kwa maana nyie wanawake mkianzishana hapa nikasheshe, sitaki fujo kwenye nyumba yangu. Unajua wa majirani wanatuheshimu sana hapa.
Ila wewe umeleta wapangaji ambao yani wanaeleweka, sio waje wanivurugie amani ya ndoa yangu. Sitaki.
Kila mtu ana mapungufu yake, ndio maana nimekuambia. Yaani hilo lote hilo tutaangalia mbele ya safari. Hakuna binadamu aliyekamilika.
Okay, nakusikiliza wewe.
Yaani kiufupi iwe hivyo. Kama umenikubalia hilo nitashukuru sana na tena nitakupenda zaidi.
Kwa ulikuwa unipendi.
Nitakupenda zaidi. Siku hizi hakuna kuaminiana bwana. Hata kivuli changu sikiamini. Wewe nitakuaminije?
Okay, sawa mume wangu.
Na mama yangu simuamini, wewe nitakuaminije?
Sasa unamwamini nani hapo ulipo?
Namwamini Mungu tu.
Yaani unashinda hata kumwamini mkeo.
Wewe nikifa utaolewa mapema mimi. Uko na namba mchanga. Eh?
Nikitangulia mimi wewe utaoa.
Kweli mimi nakuchana nitakaa hivi hivi wewe.